Hata nilipokukuta ustazi, mguu ulikuwa wa kwako.
Kuna shida gani?
She, yaani mguu ulikuwa ni wa kwako.
Karibu.
Yaani hapo unaponiona sijaja kwa heri kabisa. Huwezi kuamini. Tangu niozeshe yule mwanamke ameshindwa kabisa kunipa unyumba. Sasa kuna haja gani ya kuoa? Kabla sijamuoa alikuwa ananiambia, "Oh, kwa sababu hujanioa." Sasa hivi nimemuoa, eti ananiambia Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani ustazi. Ananinyima tena unyumba. Ah, ustazi, mimi mwezi huu siwezi nikalanda kabisa. Ah, anibo acha nimwache. Nimemuoa sasa anashindwa kunipa unyumba wangu. Sasa mimi ni habari ni gogo.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unafahamu kama hii ni Ramadhani, si ndio? Kwanza yote kwa yote, naomba unisamehe mimi. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Kwa sababu siku ambayo naikuozesha wewe na kuja kubadilisha dini, sikukupa maelekezo zaidi yani. Na hali jua ni kwamba nafahamu kabisa kama Ramadhani ipo karibu, lakini sikukugaia tu masharti ya Ramadhani jinsi yalivyo na utaratibu wake. Sawa? Naweza nikwambia kwamba kufunga hakuendani na kuingiliana katika ndoa, kwa sababu ndoa inafanyika usiku. Kama ukimhitaji mke wako ni usiku, lakini mchana hapana, inakuwa haipendezi. Sawa? Lakini sasa hapo hapo kama adhana inaadhiniwa, sawa, Allahu akbar, Allahu akbar, pale unachukua glasi yako ya maji unakunywa, au kunywa uji hata kikombe kimoja, hata kama kuna tende hapo ruksa, unaweza kwenda kumwingilia mkeo. Lakini sio adhana inapigwa Allahu akbar, Allahu akbar, wewe pale pale kwenda kumwingilia mkeo, hapana, haiwezekani. Hiyo hatujengi, tunabomoa. Inakuwa hujafanya chochote ambacho cha maana. Yule ni mke wako, sawa? Wewe usiogope, muda unao, mbona unao muda mwingi eh? Ukitoka ishai unaweza kufika nyumbani ukafanya mambo yako vizuri tu yani. Huu usiku wa kula daku unaweza kufanya mambo yako vizuri tu yani, wala hakukatazi mtu, lakini sio mchana jua melu melu melu, hapana, haiwezekani, sio vizuri. Umeona, dini haitaki hivyo. Narudia tena, nisamee mimi sababu sikupa maelekezo zaidi. Mwanaambiaje lingine? Kuna lingine?
Shehe Juma, Muislamu mgumu sana shehe.
Naam. Hapana.
Ah, sababu shehe, kuna kipindi mimi mke wangu anakuja ndani.
Hapana.
Alafu ananivulia nguo zote. Mbele yangu nashuhudia ustazi. Lakini nikitaka kufanya mambo yangu niache mwezi mtukufu. Ah, jamani ustazi. Mimi jamani nimeoa nimeolewa.
Hapana, usende huko bwana, huko usende huko. Uislamu bwana sio mgumu. Yaani kama ni ugumu tunaweka sisi wenyewe. Kwa sababu Uislamu una njia nyepesi tu yani. Kafanya kama kwenda kuswali, dakika 5 ushamaliza. Umeona? Unaweza kukaa ndani ukavuta ulali dakika 10 15 ushamaliza. Ushamtaja Mungu wako, ushamuomba ambayo yale unayahitaji. Ni jambo jepesi. Lakini kusema Uislamu ni mgumu, hapana, mimi nakataa kabisa, kata kata. Si umeelewa? Usifike huko. Mimi nachokuomba, subiri Ramadhani iishe. Na nishakwambia yani, kuanzia saa 12 ile kisafutari tu, ruksa kumwingilia mkeo, lakini sio kwa mchana. Sawa?
Nimekuelewa shehe wangu.
Ehe. Umeelewa? Basi mimi nafurahi bwana kusikia hivyo.
Sawa Shehe Juma.
Sawa. Basi twende basi tuelekee msikitini maana muda huu.
Shehe Juma mwenyewe unajua.
Ndio.
Siwezi mimi kukaa safu ya mbele.
Kwa nini usikae?
Sababu shehe wangu hata kusema astaghfirullah juni siwezi, nitaumbuka bwana.
Ah, utaweza bwana.
Nitaweza wapi taratibu?
Kaa tu mbele usiogope.
Nitaweza wapi shehe?
Utaweza. Dini yetu bwana haiko hivyo. Hakurupuki. Mwanajua, kada wasema wanajuana wenyewe. Kama huyu yuko hivi, huyu yuko daraja hili, daraja hili. Umefahamu vizuri? Watu hawakurupuki. Kwa hiyo usiogope kwa hilo.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما.